Msimu wa ligi kuu 2023-2024 umeanza rasmi tarehe 15 mwezi wa 8, lakini pia msimu wa mashindano kwa ujumla umeanza. Mtaona tumeshiriki mashindano ya kimataifa kwa mara ya kwanza, tumecheza dhidi ya klabu ya JKU kule jijini Dar es Salaam. Mechi ngumu, mechi dume, mechi ya kibabe na tumepata matokeo ya kibabe. Tulienda na kauli mbiu ya sio kinyonge na haikuwa kinyonge kweli kweli, goli 4 kwenye mashindano ya CAF. Yale ni mashindano ya CAF. Tofautisha na mashindano mengine. Mashindano ya CAF mnaenda tunapata goli 4 ambazo zimetusogeza karibu kwenye malengo yetu. Tunafahamu tuna mzunguko wa pili dhidi ya JKU tarehe 27 kule kule Dar es Salaam, uwanja wa Chamazi, lakini tayari matokeo ya awali yanatupa confidence kwamba tunaenda kwenye hatua inayofuata kwa maana ya kupambana na mpinzani wetu mgumu Future FC ya kule Misri. Kwa sio kinyonge, tutaendelea na slogan hiyo, lakini kubwa tutawatambulisha slogan ya mchezo dhidi ya Future FC. Hii sio kinyonge, ilikuwa ni maalum kabisa kwa ndugu zetu wa Zanzibari ya JKU, lakini tutaenda na slogan nyingine kwenye mechi endapo tutavuka, tutaenda na slogan nyingine, tutawafahamisha. Kubwa nimewaita hapa kuhusiana na mechi yetu ya kwanza ligi kuu 2023-2024. Wenzetu wameshatangulia kucheza mechi zao za msimu, wameshaanza tayari. Tumeona Simba Sports Club wameanza, nafikiri Yanga wanacheza leo kama sikosei, lakini pia vilabu vingine ikiwemo Namungo, ikiwemo Mtibwa, KMC wameshatangulia kwenye ligi kuu. Sisi kwa tuna majukumu ya kitaifa. Majukumu ya kitaifa ni makubwa zaidi kuwakilisha nchi yetu kimataifa. Kwa hiyo tulianza na mashindano ya kimataifa, lakini tunaenda kwenye mashindano ya ndani kwa maana ya ligi kuu. Mechi ya kwanza tunaanzia hapa nyumbani. Kwa hiyo taarifa ya leo ni kuhusiana na mechi ya kwanza nyumbani ya ligi kuu NBC 2023-2024 ambayo tutacheza katika uwanja wa CCM Liti hapa hapa Singida dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi itakuwa ni tarehe 22 kesho kutwa hapa. Tanzania Prisons tunawakaribisha nyumbani kwenye mechi yetu ya kwanza ya NBC. Najua wamefuatilia, wameona tulichokifanya kule kule Chamazi. Najua wamefuatilia, wameona tulichokifanya dhidi ya AS Vita. Najua wamefuatilia kikosi chetu utambulisho Singida Big Day. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kikombe ambacho tumewanywesha JKU, tumeonyesha AS Vita, tunaenda kuwanywesha na ndugu zetu wa Prisons. Tunafahamu ni mechi ngumu, ni mechi ya kiume, ni mechi ambayo itakuwa ina contact za kutosha kwa sababu Prisons tunawajua ni wagumu sana na wapinzani wagumu. Lakini tumesajili wachezaji ambao wanaweza kwenda na hali zote. Najiamini tunaenda kwenye mechi hii tukiwa na confidence ya kutosha, na kiukweli msimu huu tunamedhamiria kufanya mambo makubwa sana. Tunafahamu msimu uliopita tuliweka malengo ya top 4 ambayo tuliyafikia kwa 100%. Msimu huu mwanzoni kabisa tulisema top 3, lakini rais wangu Japhet Makau akaniambia hapana, hatukuwaleta wachezaji hawa mnaowaona kwa malengo ya top 3, ni kama tunawadhalilisha. Wameshazoea kushinda mataji makubwa kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, wamezoea kushinda mataji makubwa kwenye michuano ya ndani ya nchi zao, wengine wametoka nje ya nchi, lakini pia hawa kina Gadiel Michael, kina Joash Onyango wamezoea kushinda mataji makubwa katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo amesema hatuna unyonge tena, tusiweke malengo madogo, malengo ni kuhakikisha tunatoa ubingwa. Tunashindania ubingwa. Tunafahamu challenge ni kubwa, kuna Simba hapo juu, kuna Yanga hapo juu. Azam tunamudu, Azam hatusumbui kichwa sana, lakini Simba na Yanga tunafahamu shughuli yao inakuwa pevu. Kwa hiyo tumeweka malengo makubwa, lakini tunataka kutingisha meza kwa sababu tuna uwezo huo, tuna wachezaji hao ambao wanaweza kufikisha kwenye malengo hayo, lakini kubwa tuna dhamira ambayo tumeiweka msimu huu kuhakikisha tunapata ubingwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hatutaki kuanza na bahati mbaya, tunataka kuanza na ushindi kwenye mechi ya kwanza nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons. Tutacheza tarehe 22 uwanja wa CCM Liti hapa hapa Singida. Kwa hiyo nimewaita hapa kuwafahamisha na mtusaidie kufikisha taarifa hizi kwa mashabiki wetu kwamba mechi itakuwa hapa hapa nyumbani tarehe 22 saa 10 jioni. Tarehe 22 ni Jumanne, si ndio Robert? Ni Jumanne. Kwa hiyo tutacheza hapa uwanja wa nyumbani Jumanne saa 10 jioni ambayo itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023. Natangaza viingilio. Viingilio ni eneo nyeti kwa mashabiki. Tulitangaza mechi yetu ya kwanza kimataifa bure kule Dar es Salaam, lakini mechi ya nyumbani hapa ligi mashabiki wanatamani kuchangia timu kidogo. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo ni rafiki kwa mashabiki kuweza kufika na kuhakikisha kwamba wanashuhudia burudani nzuri. Mashabiki ambao walikosa mechi yetu ya Dar es Salaam wanaenda kushuhudia mechi yetu ya hapa nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo tumeweka viingilio rafiki, viingilio ambavyo kila mwana Singida, kila mpenzi na kila mshabiki wa timu yetu ataweza kuvimudu na kufika uwanjani kushuhudia burudani nzuri. Viingilio tumeweka